Tenge. Haya, omba omba huyu hapo. Omba omba huyu hapo, umemuona wapenzi wangu? Huyo ndo mume wa Samia huyo. Simemwona omba omba? Memwona omba omba eh? Yule ndo mume wa Samia Suluhu Hassan. Yule ndio mume wa Samia Suluhu Hassan kwa sababu anaokotezaga tu wote. Mamake Samia mshenzi wewe kabisa, ibilisi. Firauni, fara mwisho wewe. Ikulu lazima utoke. Nakwambia Ikulu nakutoa Samia. Yaani nakwambia lazima Tanganyika ukimbie. Jamani, LV yangu ya hapa, begi yangu moja expensive sana. Samia lazima ukimbie Ikulu. Lazima ukimbie, utake usitake. Iwe kwa fimbo kwa viboko. Kwa fimbo kwa viboko lazima. Nakwambia we malaya, kumamako.
Watanganyika, nimeweka video yangu makusudi mazima na nimefikisha ujumbe kama ilivyotakikana. Don't judge kwa sababu ya mavazi au uvaaji. Samia anavaa ushungi 24/7. Unaweza kufikiri kwamba huyu katika watakaoingia mbinguni atakuwa namba moja, lakini na kuvaa ushungi 24/7 ndio shetani, shetani ndio ibilisi, ndio Firauni, ndio hafai katika jamii. Kitu ambacho nimeweka ujumbe hapo, yani nimeamua kuweka hiyo video ni kwamba usimlazimishe mtu avae madela au avae nguo ndefu kwamba ndio heshima au ndio kwenda kanisani au ndio yani, au ukienda kanisani unahitaji kuvaa nguo ndefu mpaka miguuni bila nini au yani hivyo, yani usitake kumnani nani mtu kwa ajili ya mavazi. Matendo ndio anayofanya wewe unaweza kwenda mbinguni ama mimi au mtu fulani. Ingekuwa kuvaa ushungi na kujibumbika ni kwenda mbinguni kwa Mungu, Samia angekuwa kwanza. Lakini Samia ndio atakuwa mtu wa kwanza katika watakaochoma tena kwenye lile kuni ambalo atakuwa yuko peke yake, kwa jinsi anavovaa akija na liuaji, litekaji, liharamia na mambo mengine yote. Ukiweka hiyo video yangu nimevaa hivyo na Samia amevaa ushungi, ukasema huyu ni muuaji, ukienda na kuchinja, halafu huyu anakataa mauaji kabisa, anapinga mauaji, anakataa mauaji na anayapinga na anakemea, huwezi kwenda kwa Samia kwamba ukachinjwe. You never ever. Lazima utakuja kwenye grupu langu kwamba huyu amevaa vichupi vyake, umeona? Kwa hiyo ndio hivyo. So ndugu zangu, ndivyo ilivyo, si mmenielewa? Mimi nimefikisha ujumbe wangu kwa Samia, muuaji, mtekaji, anahitajika kunyongwa, kuuawa hadharani, hafai, hafai. Ni shetani, ni ibilisi, ni muuaji, ni mtekaji, na bado anamfuatilia Nchimbi, anamfuatilia Lissu. Hafai shetani huyo, anafuatilia Kitima na watu wengine. Shezi type. Mnataka kufuta vyama, futeni CCM. CCM ni chama cha hovyo, chama cha wauaji, cha watekaji, cha wazurumati. Horrible chama kabisa hicho, hakuna mwenye naye kitakata kukiona. Lakini achaneni na kuongea vitu vya nonsense. Na achaneni kufuatilia watu kutaka kuwaua. Acheni. Wewe Sumai na Mzenji, acheni tabia zenu za kipumbavu. Mnamfuatilia sana Nchimbi, acheni tabia hizo. Acheni kabisa. Vitu vyenu vya kiboya muache haraka iwezekanavyo. Makonda, hata kama huo makamu wa rais unautaka, kwa sababu Makonda atakayefanya makamu wa rais aje afute vyama vingi. Yaani wao mawazo yao eti Samia atakaa miaka 5.
Alafu yeye anakuja kukaa kuwa rais bila kuchaguliwa. Na wanafuta vyama vyote. Anataka kae miaka 30 Makonda. Makonda anataka kae madarakani miaka 30. Kashawaahidi mpaka akina Sumai sijui unini sijui. Yaani wameshapeana vyeo. Yaani kuna vitu vinatia hasira nyie. Au akina Mzenji watu wameshaahidiwa vyeo. Vyeo ga? Makamu yani wameshaahidiwa vyeo, si kwa mawaziri, si kwa watu gani, kwa wabunge, si kwa, yani vitu vya ajabu. Yaani vitu vya ajabu. Makonda anataka kae miaka 30. Yeye anajua kabisa anamuachimba na kaa hapo anafuta vyama, maendeleo yanaendelea. Yaani Samia anakuwepo, yeye anaendelea kuwa rais mpaka mwisho. Miaka 30. Miaka 30 anataka watoto wake wakulie kwenye siasa. Washike wadhifa mbalimbali. Waje wawe viongozi wa juu. Yaani hawa watu wanaosoma, mnasoma jamani, mtasoma na kukuta ubao kumeandikwa kwamba jamani madarasa yameisha. Wao wameshaweka plani zao. Lakini hizo plani zao hazitofanikiwa. Kwa uwezo wa Mungu hazifanikiwi kabisa. Kwa uwezo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hazifanikiwi. Hazifanikiwi kabisa. Hawalali usiku. Jana wameshinda kwa nani? Kwa Nchimbi. Wameshinda kwa Gwajima. Wameshinda si kwa wakina nani au kina Sumai, si wakina nani? Wameshinda huko kote, wanazurura zurura tu. Wanamendea. Wewe Mzee Sumai, acheni. Acheni mambo yenu, acheni kabisa. Huyo Makonda na mazo yenu ya kiboya muache. Kenge nyinyi.
Acha maswala yako ya kisege bwana, matako kunuka wewe. Unasema kwamba kila unajua hawa wapumbavu ambao wako madarakani. Utasema wanaharakati wamefadhiliwa, wamewekwa huko, wamekimbia nchini jamani. Mimi niko Japani miaka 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 niko hapa. Utasema nimekimbia. Ina maana wote tuko Tanzania tutaishi vipi jamani? Tukose kwenda ugaibuni palivyokuwa patamu. Kubweza ugaibuni tunaenda kwa nazetu na tunawabamaza at the same time. Sasa fikiria, patakuwaje patamu kama unalipwa kuitetea taifa lako patamu? Yaani ulishaona mtu anamlipa mtu kwa ajili ya kutetea taifa lake? Hivi mna akili timamu kweli? Wanalipwa mabilioni ya pesa. Sasa ngojeni niwaambieni. Kulipwa napo kuna raha yake bwana. Okay, mnasema tunalipwa. Haya, nimekubali nalipwa na hiki kitambaa kimetoa Tanzania. Nikinwaga Tanzania imekuja nacho mpaka leo ninacho. Haya. Tumelipwa na baba zenu na mama zenu, si ndio? Hakuna mwanaharakati anayelipwa. OG hayupo anayelipwa. Huwezi kuambia kwamba Malia Saudi analipa ama RACHEAL DANGWA analipwa ama Makimanga analipwa. Hatulipwi. Hatulipwi. Tunaona yanayoendelea. Yaani Samia uwe tukae kimya. Samia teke watu tukae kimya. Samia tukane watu tukae kimya. We mwenyewe Msigwa umekuja kutukana watu, umewatukana, umetutukana Watanzania wote. Tukae kimya. Ni wakina nani mafia kunuka nyinyi? Na waulize wewe Kikwete mafia kunuka wewe, mapumba ambao umefanya operation ya metepete kama uji. Tuakalie kimya kivipi? Makonda mauaji unayofanya kila siku tukafanya mauaji tukae kimya. Wewe Mzenji sasa hivi ndio umepewa tenda la kumua nani? Nchimbi. Wewe na Sumai. Sasa hivi ni huku, mnaenda huku, mnatoka huku, mnaingia huku. He! Nyie hapo. Mpaka kwa madokta mmefika, mjafika nyie mbwa. Hivi mnanijua, mnanisikia? Nawaangalia tu. Sumai wewe na Mzenji. Mnaongea tu vitu vya nonsense nonsense kuhusu Nchimbi. Mnampangia kabisa mipango. Unajua Mzenji, unajua tufanye hivi. Unajua ufanye hivi. Tuingie huku, toke huku. Unajua pale kwa mna pia na mipango ya ovyo. Ya ovyo. Mwenyezi Mungu ana makusudi kumweka Mr. Nchimbi pale alipo. Ana makusudi yake. Nyie nafasi zenu hizo mlizowekwa huko, kaeni huko huko kwenye nafasi zenu za mambururasi. Tulieni huko huko. Ila nitawabamaza sana tu.
Abduli, shika adabu yako ikushike kama unavyofilana na wewe bwana wako nani Sumai, ambaye akikwambia kula kinyesi unakula vilivyokuwa taira. Unakosa hata akili ya kujiongeza kama unaongea na mtu ambaye ni chizi. Alafu mimi ndo Sterling, mimi ndo na nini? We. Sumai, funga kaburi lako la mdomo. Funga kaburi lako la mdomo. Umeponea chupuchupu, funga kaburi lako la mdomo. Acheni mambo. Mzenji. Mzenji ndio huyo ambaye ana timu hiyo ya Da City kikapu. Ile ndio timu yake. Usema mtoto wa kufikia yule nani wa Samia. Ile ndio timu yake, inapromotiwa mpaka kina Paul Makonda, wakina Kikwete. Sasa nimeenda tu, nimepita tu kwenye hii timu hapa leo, nilikuwa tunapita hapa nyie jamani, kuna vitu kunaenda. Ina maana yaani siku zote tumeshatuona Watanganyika kama wajinga. Mlivyokuwa wapumbavu mambururazi nyie, kege kabisa. Nyie mbwa. Mtulie kama moja. Plani zenu za kiboya mziache, mnisubishe kwenye mambo yenu hayo ya kutepeta. Kuma na mama uko zenu mbwa nyie.
Pango inayoendelea kutaka kumuua Nchimbi, Mr. Nchimbi, kijiti amepewa Mzenji. Si mnanielewa? Kazi zimekuwa nyingi. Kijiti kapewa Mzenji pamoja na Sumai. Wamefuruliza. Wamefuruliza. Kapewa Mzenji kijiti hicho. Kwamba wewe hili game ndio ulicheze ulimalize. Wewe Mzenji, ngoja nikwambie. Wewe umejiweka kwamba ni wewe ndio unajua ile basketball mnayoiona hii. Ngoja nionyesheni hii basketball. Ni ya kwake, usiona ana promote mtandaoni. Umeona? Ngojeni niwaambieni. Hii mnaona basketball hii. Ngoja. Huyu ni mtoto wa Samia kufikia. Lakini wana mipango kede kede. Hii hapa basketball kaweka hapa. Oh shit, God, sorry guys. Hii basketball mnayoiona hii ya hawa hapa. Hii basketball mnayoiona hii. Dar City basketball ni ya kwake. Si mnanielewa? Battery iko wrong. Hii basketball ambayo inasimamiwa na hawa. Hawa. Inapromotiwa. Kwa nini inapromotiwa na serikali? Nafikiri shagawaambia sana, sina jinsi ya kuweza kuendelea kujieleza. Ngoja, what the fuck is this? Hii basketball mnayoona hii. Hii ni ya Mzenji. Mzenji ni mtoto wa Samia kufikia. Hii basketball ni ya kwake. Kwa nini wanaipromote? Nitakuja, nimeshahadisia mara nyingi sana huko nyuma. Sitaki kuelekeza maelekezo mengi. Wanapromote sana sana hii basketball. Kwa hiyo sasa Mzenji Instagram yake hii hapa. Mzenji ndiye amepewa kijiti kwa ajili ya kumuua Mheshimiwa Nchimbi. Na sasa hivi anakazana, anatoa maelekezo sana kwa Sumai. Mno. Sana. Wanaenda huku, wanatoka huku, wanachomoka huku, wanaingia huku, wanatoka huku, wanapeana maelekezo mengi sana. Lakini Mzenji, ngoja nikwambie, yule nani Mr. Nchimbi ni mtu mzima, sio mtoto mdogo. Sio mtoto mdogo mnavyotaka kumnyanyia na kumkojolea kojolea na kufanya fanya nini. Muache na mkomanzike kama mlivyokoma matiti ya mama yenu. Acha mara moja wewe Mzenji. Wewe Sumai, muache kutaka kumuua Nchimbi. Mna maelekezo mengi sana. Mnaenda kila sehemu mpaka mahotelini, kila sehemu nyingi sana mnaenda. Acheni tabia zenu hizo haraka sana iwezekanavyo.
Tundu Lissu, free Tundu Lissu.
Mumwachie Tundu Lissu. Haiwezekani. Nyie ndo wauaji Samia, Kikwete, wewe Paul Makonda, wewe Abduli Sumai, nyie ndo wauaji wakubwa, alafu mnaendelea kumshikilia Tundu Lissu kwa ajili gani? Mnaendelea kumshikilia Tundu Lissu kwa ajili gani? Tundu Lissu anatakiwa kuachiwa kabisa. Mumwachie na pole pole hapo Kigamboni, miaka yote mmemweka hapo kwa ajili gani? Pole pole hapo Kigamboni, kambi ya jeshi hapo mmemweka kwa ajili gani wewe Paul Makonda? Mbona mnakuwaga mnakosa akili? Lakini mumwachieni Tundu Lissu arudi kwenye familia yake, arudi katika majukumu yake. Mbona nyewe mmekatwa mtaki kuingiliwa vitu vyenu? Nyie tukisema oh wachochezi, jamani, kuna wachochezi zaidi yenu? Nyie ndo wachochezi, nyie ndo wauaji, ndio watekaji, ndio balaa lote, ndio mishemishe zote. Sisi tunaongea tu kwa kuwaonya, lakini mnapagaza shingo. Ninasema tena, mumwachie Polepole, mumwachie Lissu, mumwachie Marisa, mumwachie uachiwe kina Mdude. Ndugu wa Tanganyika, hawa watu sio wa kuwachekea wakenge. Huyu Samia sio kumchekea huyu shetani kabisa. Kajiweka madarakani bila kuchaguliwa na mtu yoyote. Hafai. Utoke Ikulu yetu shetani wewe. Na utatoka utake usitake. Ardhi umeshaandaa Dubai. Wewe Msigwa, washenzi wakubwa nyie. Hamna akili kabisa.
Mwacheni Lissu. Mwachieni Mheshimiwa Tundu Lissu. Free Tundu Lissu. Tundu hana kosa jamani. Watanganyika, huyu baba jamani ameonewa. Ameonewa vya kutosha. Mheshimiwa Lissu ameonewa vya kutosha jamani. Kapigwa bunduki na watu waliotumwa na Makonda. Aliowatuma wamuue. Wamemwacha na ukirema. Wamemwacha na ukirema. Na bado wamemweka ndani. Wamemkuta kwenye mkutano. Sio kwamba wamemkuta amechukua mtu au nini. Wamemkuta kwenye mkutano wakamzoa. Mkutano. Hii sio sawa. Sio sawa hata kidogo. Tundu Lissu mheshimiwa ameonewa sana. Ningeomba Watanzania tupigane sana wamwachie Mheshimiwa Lissu kabisa. Ile ambacho ningeweza kumwambia Samia, wewe na vibaraka wenzio au viranga au virandage, hamna akili hata moja. Hamna akili hata moja. Mngekuwa zinawatosha hata kidogo, msingemshikilia Mheshimiwa Tundu Lissu. Na hivyo ndivyo mnafanya kile chama kizidi kuwa imara na kinazidi kupendwa zaidi. Kuna huyo kichaa ametokea si wapi, nataka nifute chama. Uwezo ukapata kile chama sio cha mamako cha babako mzazi. Yaani wewe mmoja, chama kina wanachama milioni 50 karibia 60. Ukifute wewe kama nani? Msio unapeana akili za kiboya. Akili za kiboya sio nzuri. Akili za kiboya sio nzuri hata kidogo. Nataka mshike Mheshimiwa Heche. Heche kafanyaje? Mjani hamuoni yeye anayoendelea, nyie ndo tatizo. CCM hamnaga mawazo, hamna akili hata moja. Akili sema.
まだおんのかよ。
なんで
怪しいな。え？女性トイレだお前。
ダメよ。
謝る気がするもん。
今どこよ？
え？
今。
待って待って待って待って待って。
何待ってなんで？歌変って。
そう。
これ開くのよ。
うん。Umeona? Kwa hiyo mwache tabia zenu za kipuuzi. Sasa mjue kama sisi ni mkome mwakumazike Chadema Kenya.
Nyie CCM mavi nyie wauaji. Kuidhibiti Chadema ni ngumu. Chadema ina watu wengi mno. Kitu ambacho naweza nikamwambia, ina kila mkoa, na nyie ndio mmefanya mpaka hapo akawa imara hivyo. Hiyo kuwasugua sugua hivyo kutaka ndio watu wanazidi kuwapenda. Nawaambieni ukweli, nyie ndio mmefanya kabisa watu wazidi kuwapenda Chadema sana, na Chadema inapendwa mno. Kuwadhibiti ni ngumu, yani ni ngumu sana. Na free Tundu Lissu mumwachie, mwache kufuatilia fuatilia hawa watu wafanye mambo yao. Si mko madarakani tayari, si mmejiweka madarakani, madaraka ambayo hamjachaguliwa na mtu hata mmoja, hata ule panzi hajawachagua. Sasa mnahangaikaje na watu ambao wako madarakani? Nyie mmejiweka madarakani, mnahangaikaje na watu ambao hawako madarakani? Mmeshajiweka kwamba nyie ndio okay. Na kujiweka madarakani hamna amani, hamna amani, hamna amani. Stress zimewajaa. Yaani Samia stress zimemjaa. Mabwana zake au si wakina Kikwete, wakina Paul Makonda, mama yangu we, au mbwa stress zimewajaa. Sijui hata niwaambieje. Yaani wanatamani hali zipasuke waingie, wanashindwa. Madaraka wamejipa na bado yaani nijipe madaraka afu nipate stress. Huo si uchizi huo? Na mbele nilichizi. Unafuatilia watu waue, yani wanafuatilia watu, nani tumtoe roho, nani tumbamaze. Yaani vitu vya ajabu. Acheni hizo, acheni hizo kabisa, mnakosea. Kenge nye.
Na kujipa madaraka kote, lakini wana stress au takataka mbwa kabisa, mahanisi hao. Hawalali, hawarari, kenge weusi kabisa. Mbwa nyie. Samia na mabwana zako Watanganyika, wekeni pesa zenu, wekeni pesa zenu as I say Rachel D. Jamani, ushindi ni asilimia 2000 kidogo. Ninawapenda mpaka nawapenda tena, nawaambieni ukweli. Ngojeni muone balaa langu. Si wajifanya wajuaji? Ngoja niwakojoze kwa vidole wasenge hao. Mbwa kabisa. Ikulu ni Watanganyika na sio ya mbwa yoyote.
Mmesikia speech ya Mr. Heche? Mmesikia speech ya Heche? I say. Yaani Heche mmoja ni hao viranga wote, kuanzia Samia, Kikwete, hilo lipo Makonda, vinawaza kuua watu peke yake. Vinaweza kumuua Heche, vinaweza kumuua Lissu, vinaweza kumuua Nchimbi, vinaweza kumuua Gwajima, Kitima, Bagonza, vinaweza kuua kila mtu. Wakina Sumaye hawalali hata usiku wa leo. Hawalali, wako kwa Nchimbi huko, wako kwa Gwajima huko. Hawalali, wanamsaka Heche. Lisumai limekaa na wale mapolisi wakunuka wale vinamsaka Heche. Nyie ni vichaa. Ukipiga speech tu nzuri wananchi wanakuelewa. Yaani nyie mnavyoenda kuua, hawa wanapiga kwenye mshono, ni speech tu. Ile ndio dawa ya Watanganyika. Mtanganyika usimuue. Samia umetoka Zenji ukaja kujiweka kwenye madaraka, na ulivyokuwa mpumbavu mjinga, Mheshimiwa Magufuli akaona kwamba kidogo wewe akupe angalau cheo basi huko kudanga kupungue. Wewe pamoja na huyo Kikwete, Paul Makonda mkamuua. Leo mnamlia doria Nchimbi kweli? Mnamlia doria Mr. Nchimbi. Mnamlia doria Lissu, Gwajima, Kitima, Bagonza. Mnalia doria Watanganyika kina Sumaye walali, George Bagemu wao kina Mafere awalali.
Yaani wanalala mchana nginja nginja, usiku wanawanga kila kona. Sasa ngojeni niwaambieni, nitawaburuza, nitawaburuza. Na kama ninavyowaambiaga Watanganyika, wekeni 200 500, tuko pazuri, tuko pazuri. Nikiwaambia tuko pazuri, I mean it. Wekeni visenti vyenu. Hawa kima wameua Watanganyika wasiokuwa na hatia. Hawa mbwa wameua Watanganyika wasiokuwa na hatia, na bado wanakuja kuwatisha kutaka kuwakamata kina Heche. Kwa kosa gani? CCM hao viranza mbwa kabisa, mafia kunuka. Sio wote, lakini 80%. Mmefanyaje? Wanasimama jukwani, hawa tukiwapoteza msiwatafute, hawa tutawachinja chinja, hawa turuhusuni nyie polisi twende tuwakate. Ya, hakuna anayeguswa hata huyu. Je, ingekuwa ni Heche amesema watu wachinje, ama Lissu ama mtu yoyote Mtanganyika wa chama chochote kingine, huu ukabila wa vyama haufai. Umeamua kujiweka madarakani, ni kiongozi wa Watanganyika wote. Mnataka kuwa watu wa madini, wa dini. Wakristo wote wanataka muwachinje. Kwa sababu unataka kumua Gwajima, Kitima, Bagonza, unataka nini? Yule mliyemteka padri amekufa, mmepata faida gani mbwa nyinyi? Kwa mara mama zenu mbwa takataka.
Watanganyika, nimeweka video yangu makusudi mazima na nimefikisha ujumbe kama ilivyotakikana. Don't judge kwa sababu ya mavazi au uvaaji. Samia anavaa ushungi 24/7. Unaweza kufikiri kwamba huyu katika watakaoingia mbinguni atakuwa namba moja, lakini na kuvaa ushungi 24/7 ndio shetani, shetani ndio ibilisi, ndio Firauni, ndio hafai katika jamii. Kitu ambacho nimeweka ujumbe hapo, yani nimeamua kuweka hiyo video ni kwamba usimlazimishe mtu avae madela au avae nguo ndefu kwamba ndio heshima au ndio kwenda kanisani au ndio yani, au ukienda kanisani unahitaji kuvaa nguo ndefu mpaka miguuni bila nini au yani hivyo, yani usitake kumnani nani mtu kwa ajili ya mavazi. Matendo, matendo ndio anayofanya wewe unaweza kwenda mbinguni ama mimi au mtu fulani. Ingekuwa kuvaa ushungi na kujibumbika ni kwenda mbinguni kwa Mungu, Samia angekuwa wa kwanza. Lakini Samia ndio atakuwa mtu wa kwanza katika watakaochoma tena kwenye lile kuni ambalo atakuwa yuko peke yake, kwa jinsi anavovaa, akija na liuaji, litekaji, liharamia na mambo mengine yote. Ukiweka hiyo video yangu nimevaa hivyo na Samia amevaa ushungi, ukasema huyu ni muuaji, ukaenda na kuchinja, halafu huyu anakataa mauaji kabisa, anapinga mauaji, anakataa mauaji na anayapinga na anakemea. Huwezi kwenda kwa Samia kwamba ukachinjwe. You never ever. Lazima utakuja kwenye grupu langu kwamba huyu amevaa vichupi vyake. Umeona? Kwa hiyo ndio hivyo. So ndugu zangu, ndivyo ilivyo. Si mmenielewa? Mimi nimefikisha ujumbe wangu kwa Samia, muuaji, mtekaji, anahitajika kunyongwa, kuuawa hadharani, hafai. Hafai. Ni shetani, ni ibilisi, ni muuaji, ni mtekaji, na bado anamfuatilia Nchimbi, anamfuatilia Lissu. Hafai shetani huyo. Anafuatilia Kitima na watu wengine. Shezi type. Ni mipango ya hawa watu wajinga kuhusu Heche. Sumaye ameambiwa atafute wanavyuo. Watafute wanavyuo
Wajifanye ni Chadema, wafanye maandamano, waanze kufanya fujo, wachome vitu, wafanye fujo zote kama mwanzo walivyochoma wale walikuwa ni watu wao waliojifanya ni Chadema, ikabidi wachome vitu sana. Si mnanielewa vizuri? Sumaye kaambiwa atafute wanachuo waungane pamoja, wajifanye wao ni Chadema, kwamba wanamuunga mkono nani? Kiongozi wao ambao ni Heche. Waingie barabarani, wafanye fujo, wachome chome sehemu nyingi sana, wachome, wavuruge sana, kama ni vituo vya polisi wachome, wafanye vitu, maduka ya wachome, wafanye vitu vya ajabu, ili Heche akamatwe, aonekane amechochea kwamba uhaini, yani ile, kwa sababu kesi yake ipo siku nyingi, nimekuwaga nikiongea kipindi cha nyuma, nimeongea sana, ilishatengenezwa ipo, lakini walikuwa wanatafuta sababu, tutamkamata vipi huyu, sababu ni ipi? Sasa wao wanasema sababu ni kwamba wamepata kwa Heche mwenyewe alivyosema kwamba tutaitisha maandamano, watu wataingia barabarani ili Lissu aweze kufanyaje, aweze kuachiwa. Kwa hiyo wenye wao yani wana matatizo ya akili wa CCM mavi hao vilanga. Kwa hiyo wao wamechukua yale maneno kwamba tayari huyu ni mhaini. Sasa amesema watu waandamane. Heche ameongea mambo ya nini? Watu wamejiingiza madarakani, hakuna uchaguzi ulikuwa haupo, uchaguzi wa huru haupo, haki, watu hawezi kuchagua viongozi wake. Watu kwenye kila jimbo zote Tanzania nzima, Tanganyika nzima, hakuna kiongozi mtu ambaye amechagua nani, amechagua mbunge wake ama diwani wake ama nani wake, hayupo. Wote huyu haramu haramia Samia aliyejiweka madarakani, yeye ndiye amewachagua. Namchagua huyu, namchagua huyu, namchagua huyu, namchagua huyu, namchagua huyu. Lazima tutungie barabarani, si mnanielewa? Kutoa speech ama kukosoa sio kosa la jinai, sio uhaini. Kukosoa mtu yoyote, kukosoa si viongozi mafi waliojiweka madarakani sio kosa. Hiyo lazima tuingie barabarani. Sasa hivi mtu akikosoa anatekwa, anauliwa. Mtu akiongea kitu anatekwa, anauliwa. Mtu akicomment anatekwa, anauliwa. Mtu akifanya nini, lazima watu waingie barabarani. Tunaingia na hatukatazwi na mtu. Maandamano yapo kwa mujibu wa sheria. Na hiyo kusema kwamba mnahitaji mje kutoka sisi ruhusa, sisi ndio tuwaruhusu ama nini? Mbona makeke muda mwingi wako barabarani na hamna mtu anayesema kitu? Tena wanadanganyika. Samia juzi juzi pale Dodoma anajua kabisa wamejaza watu pale na zile t-shirt zile. Hiyo t-shirt imeandikwaje? Unajua mimi nimepita tu ndugu nani jamani. Hiyo nimeshaona utalika vianza kiasi chote hicho. Sio kwamba ambako kaombe ruhusa, naomba ruhusa niandamane. Never, never, never. Ingia barabarani, ongea vitu vyako. Mnakofanya vitu vya kipumbavu, eti maandamano, halo, tunaomba maandamano. Wewe nani kasema? Ni mchaka mchaka chinja alislema aleja motherfuckers. Kenge kabisa nyie weusi. Hizo kesi zenu za mchongo mwache na mkomazike, mzetele nazo. Sumaye mnajisumbua sana kesi zenu za kipumbavu. Hizo kesi zenu za kipumbavu mnajisumbua. Na ambaye amelikalia ni nani? Yule aliyesema kwamba tutamfuata Mange Marekani, tumleta Tanzania Mange. Leo amekaa kimya, kabaka anatoa macho kama mjusi aliye mlango. Samia kadanganya, baki anatoa macho kama mjusi. Mbona Mange simuoni? Mange yuko wapi? Jamani, kesi imefunguliwa jamani. Tumeambiwa analeta. Aliwaambia aliapa. Akapa viapo vyote shetani yule. Kwa nafikiri ukulani kuja tu kumkamata mtu kwamba kama unafuata polisi unamwambia wewe vipi bwana? Hapa Japani unaambia wewe kwenda kwa kumana zako mshenzi nini wewe? Yaani kwenda bwana usinisumbue. Hivyo yani unampa. Unamwambia unafanya kazi, unafanya nini hapa barabara, unazurura zurura. Polisi unamwambia, mbona unazurura zurura ovyo na uniform yako, kwenda huko bwana. Anabaki samani, samani. Na kazi gani? Nenda katafute manani huko mbali huko toka karibu yangu.
Anakuambia tu samahani. Polisi Tanzania viranga wale. Ukiwaambia mimi polisi, wewe what the fuck mavinye wauaji wakubwa nye. Anyway, ambacho ningesema Heche akamatwi, huo uhaini anaosamia Kikwete, Makonda, Abduli, Mzenji. Acheni tabia zenu za kisenge. Acha maswala yako ya kisenge bwana, matako kunuka wewe. Unasema kwamba kila siku unajua hawa wapumbavu ambao wajeka madarakani. Utasikia wanaharakati wamefadhiliwa, wamewekwa huko, wamekimbia nchini. Jamani, mimi niko Japani miaka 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 niko hapa. Utasema nimekimbia. Ina maana wote tuko Tanzania tutaishi vipi jamani? Tukose kwenda ugaibuni palivyokuwa patamu. Kuweza ugaibuni tunaenda kwa zetu na tunawabamaza at the same time. Sasa fikiria, patakuwaje patamu kama unalipwa kuitetea taifa lako? Patamu. Yaani ulishaona mtu anamlipa mtu kwa ajili ya kutetea taifa lake? Hivi mna akili timamu kweli? Wanalipwa mabilioni ya pesa. Sasa ngojeni niwaambieni, kulipwa napo kuna raha yake bwana. Okay, mnasema tunalipwa. Haya, nimekubali nalipwa na hiki kitambaa kimetoa Tanzania. Nikinwaga Tanzania imekuja nacho mpaka leo ninacho. Haya. Tumelipwa na baba zenu na mama zenu, si ndio? Hakuna mwanaharakati anayelipwa. OG hayupo anayelipwa. Wewe kwambia kwamba Malia Saudi analipa, ama RACHEAL DANGWA analipwa, ama Mange Kimambi analipwa. Hatulipwi. Hatulipwi. Tunaona yanayoendelea. Yaani Samia uwe tukae kimya. Samia teke watu tukae kimya. Samia tukane watu tukae kimya. We mwenyewe Msigwa umekuja kutukana watu, umewatukana, umetutukana Watanzania wote. Tukae kimya. Ni wakina nani mafia kunuka nyinyi? Na waulize wewe Kikwete mafia kunuka wewe, mapumbo ambao umefanya operation ya metepete kama uji. Tuakalie kimya kivipi? Makonda mauaji unaofanya kila siku tukafanya mauaji tukae kimya. Wewe Mzenji sasa hivi ndio umepewa tenda la kumua nani? Nchimbi. Wewe na Sumai. Sasa hivi ni huku, mnaenda huku, mnatoka huku, mnaingia huku. He! Nyie hapo. Mpaka kwa madokta mmefika, mjafika nyie mbwa. Hivi mnanijua, mnanisikia? Nawaangalia tu. Sumai wewe na Mzenji. Mnaongea tu vitu vya nonsense nonsense kuhusu Nchimbi. Mnampangia kabisa mipango. Unajua Mzenji, unajua tufanye hivi. Unajua ufanye hivi. Tuingie huku, tokee huku. Unajua pale kwa mna pia na mipango ya ovyo. Ya ovyo. Mwenyezi Mungu ana makusudi kumweka Mr. Nchimbi pale alipo. Ana makusudi yake. Nyie nafasi zenu hizo mlizowekwa huko, kaeni huko huko kwenye nafasi zenu za mambururasi. Tulieni huko huko. Ila nitawabamaza sana tu. Abduli, shika adabu yako ikushike kama unavyofilana na wewe bwana wako nani Sumai. Ambaye akikwambia kula kinyesu na kula vyokuwa taira. Unakosa hata akili ya kujiongeza kama unaongea na mtu ambaye ni chizi. Unasikia mimi ndo steering, mimi ndo na nini? We. Sumai, funga kaburi lako la mdomo. Funga kaburi lako la mdomo. Umeponea chupu chupu, funga kaburi lako la mdomo. Acheni mambo. Mzenji. Mzenji ndio yule ambaye ana timu hiyo ya Da City. Kikapu. Ile ndio timu yake. Usema mtoto wa kufikia yule nani wa Samia. Ile ndio timu yake inapromotiwa mpaka akina Paul Makonda, wakina Kikwete. Sasa nimeenda tu, nimepita tu kwenye hii timu hapa leo, nilikuwa tunapita hapa nyie jamani, kuna vitu kunaenda. Ina maana yaani siku zote tumeshatuona Watanganyika kama wajinga. Mlivyokuwa wapumbavu mambururazi nyie, kenge kabisa. Nyie mbwa. Mtulie kama moja. Plani zenu za kiboya mziache, msirudishe kwenye mambo yenu hayo ya kutepeta. Kuma na mama uko zenu mbwa nyie.
Tanganyika hata TikTok ongeeni mambo Ya hawa kenge hawa. Maandamano tarehe 7 mwezi wa 7. Tarehe 7 mwezi wa 7 ni maandamano ya nchi nzima. Kwa hiyo enezeni ujumbe. Na kitu kingine, muwe ngangali, msiweke uoga kabisa. Hawa watu wasirudishe nyuma jamani. Ukiingia TikTok watu wanaongea vitu vya nonsense. Ah, usitake kuongea vitu vya siasa hapa, hapana. No, no, msiwe hivyo. Mnaongea vitu ambavyo haviwezi kuwafikisha popote pale Watanganyika. Barabarani tarehe 7 mwezi wa 7 ni lazima na sio ombi. Watanganyika wote kuanzia wazee mpaka wanawake wenye mimba ni barabarani. It means nchi nzima. Lazima hawa kenge watoke madarakani, watake wasitake. Lakini pia hizo plani zako Makonda hazitazaa matunda. Samia, plani zenu za kiboya. Watch your back, motherfuckers. Yaani Makonda anataka awe makamu wa rais baada ya Samia, wanavyo, yani wenyewe ambavyo wamepanga. Yani ndivyo ilivyo. Abduli analijua. Mzenji, Sumai, Kikwete, Liziwani, yani ili grupu lao lote hili wanataka Samia akimaliza urais wake sijui miaka 5, sasa sijui anajua atafika miaka 5. Nacheka kama mazuri. Miaka 5 wanataka Makonda ndio awe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika. Na wanataka waje wafute vyama. Jana akitoka Samia, yani wao ambavyo wameshapanga. Atoke Samia anaingia Makonda. Makonda anataka kae miaka 30 madarakani. Anakwambia anataka amuenzi baba wa taifa Nyerere. Kumwenzi kwake ni kukaa miaka mingi zaidi yake. Kama sikosei, Mheshimiwa Nyerere alikaa miaka kama 25 kama sikosei, kama mtanisahihisha ambao mnaelewa zaidi. Lakini yeye anataka kae miaka 30. Na kama najua hili ni genge la kuuza kila takataka mnayoijua nyie. Kila takataka mnayoijua nyie. Kila ujambazi mnaojua nyie. Kila utekaji mnaojua, kila mauaji mnaojua ni hawa watu. Kukatwa vichwa ni hawa, kuuawa ni hawa, kuteka ni wao, kila kitu ni wao. Sasa hili genge sasa la watu watatu. Na ndio umeona watu wa nani, watu ambao walikuwa na Magufuli wengi wameuawa. Lile karibia nani yote ya Magufuli aliyokuwa ameteua, karibia wote wameuawa. Sidhani kama imebaki hata mmoja. Ile ya nani? Ya Mkapa walishamaliza wote wale. Walishamaliza. Kwa hiyo hawa ambao kidogo wanawasumbua ni wale ambao walikuwa na Magufuli, waliokuwa karibu nao. Hawa ndio wanataka wawafyeke kabisa. Wawafyeke kabisa. Yaani wawafyeke kabisa. Ndio maana ukaangalia kwenye ile nani ambayo Magufuli alikuwa amechagua nani yake, kuna ile nani nitaiweka hapo ambao wameuawa karibia wote. Magufuli alikuwa amesimama hapa, mwenzake anayefuata ameuawa na yeye anayefuata na yeye ameuawa. Kama sikosei mmoja alikuwa anaapishwa ndio bado yupo. Na yeye anasakwa vibaya. Sasa wanataka wabaki wao. Wanakuambia unaona Uganda wakikaa tu. Yaani wakikaa tu mawazo yao yanafuata. Mnaona Uganda? Mnaona Museveni? Mnaona hiyo ya Museveni ya juzi anaapishwa pale, wamekaa wanaongea. Mnaona? Tukiwa hapa vitu vyetu, mambo yetu hakuna kutuingilia. Kwa hiyo Makonda anataka kae miaka 30 kwa urahisi ili watoto wake waje wawe makamu, sio vitu gani. Miaka 30 jamani, mimi ni miaka 13. Sina miaka mingapi? 43. No, bado hii miaka haijaje miaka 5. Itakuwa na miaka mingapi? Hey, gosh, wewe nani kasema? Kwa hiyo hiyo ndio jinsi ambavyo amejiweka anavyotaka yeye. Umeona? Wao wanataka yani Samia na hakai kwa amani hata kidogo. Wanavyojua kabisa wakina Abdul, wakina Mzenji, wakina Sumai. Kwa sababu ndio wako kwenye genge moja hilo la kina Sumai. Sumai kashaidiwa nini hiyo? Uwaziri. Sumai kashaidiwa uwaziri na Makonda. Au akina Mzenji wameshaidiwa vyeo vikubwa vya juu. Yaani maana wakiwa hapo wanawatoa wale wa China ambao wataendeleza kufanya vitu vyao hivi. Kupeleka huku vitu vyao vya ajabu ajabu hivi, mambo yao ya nini, midawa, kila kitu.
Kwa hiyo ndio maana wao wanataka lile grupu lao la vitu vyao hivi, Kikwete, Samia, Makonda na watu wao hawa, Abduli, Sumaye, Mzenji, sijui nani, watu wao hawa wote ndio watakuwepo huko juu. Sasa fikirieni, hao wote wameua, ni wauaji, ni watekaji, na wanakwambia si polisi, si jeshi, si kitu gani kiko chini yao. Mahakama iko chini yao. Kwa sababu kama mnakumbuka, Makonda ndiye aliyetafuta watu wauaji wa kutaka kumuua Lissu, akamfyatua risasi mpaka Lissu sasa hivi ni kilema mguu, anatembea anachechemea. Wametafuta njia za kumuua, wanaona njia ni hiyo. Yaani njia kubwa sana nayoiona kabisa ni kumaliza Nchimbi. Wakimaliza Nchimbi tena anakaa pale, akikaa pale kwisha habari yake. Na ndivyo nakwambia kabisa, nikikaa hapo hakuna mtu wa kuropoka. Hakuna watasema, watasagausi, wanaharakati nini, wanakwambia wataongea mpaka pasuke, lakini atakaa miaka yake 30. Na akikaa miaka yake 30 kuna ambao atawa nini? Atawalizisha, yani atawapa kile kiti. Yani wanataka afanye kama vile staili kama ya ufalme, yani wapeane wao kwa wao. Maana ameshaona kabisa njia kubwa ni kumaliza Nchimbi. Lakini naomba sana Mr. Nchimbi uwe makini kwa kila ego. Awe makini kwa kila ego kabisa. Wakimtoa Nchimbi, ndugu zangu ni Watanganyika, mtakuja kulia na kusaga meno. Mtakuja mlie kama mnajua mahakama wameishika, jeshi wameishika. Kama mnavyojua sasa hivi kama Tanganyika mnashindwa kuingia madarakani nani barabarani sasa hivi. Makonda nakwambia ajali hata kidogo. Wakina nani ndo kabisa? Wakina Sumaye, wakina Abdullah, wakina Kikwete. Na ndio maana wanakazana. Kina Mzenji nawaona, mnawaona Sumaye nawaona sana mnavokazana. Nawaangalia sana.